Tukiwa tunapita katika mizunguko ya kila siku katika maeneo ya Kitwa Vingunguti Kidarajani, tukakutana na mwamba hapa. Hivi uliniambia jina lako unaitwa nani tena?
Naitwa Ablast Milanzi almaarufu Godigide.
Na ile jina lako lingine lililoniambia mpaka nikasema ngoja hapa kuna simulizi hapa,
Ile inaitwa Akili Kubwa Sanaa na Utamaduni.
ambayo maana yake ni nini?
Kiukweli mimi ni msanii nashughulika na masuala ya utunzi wa stori, uigizaji pamoja na uimbaji. Kwa hiyo target yangu kubwa ni kusimamisha au kusaidia serikali yetu katika jamii, katika swala zima la sanaa na utamaduni, kwa sababu sanaa yetu ndio inatufanya kwamba tujue tunahitaji kufanya nini. Tafsiri sanaa manake ni wazo lililofanywa kazi kwa vitendo likaleta maana halisi kwenye jamii. Kwa hiyo jamii yetu nahitaji niihamasishe kwanza waelewe sanaa ni nini. Alafu pili nahitaji kuzungumzia utamaduni. Utamaduni ndani yake kuna mila na desturi. Tunapozungumzia mila na desturi, mila tunazungumzia urithi kutoka kwa wazazi wetu. Kwa mfano mizimu, kuna baadhi ya makabila huwa wanakwenda kutambika. Na tunapozungumzia tabia nini desturi, tunazungumzia tabia zinazofanana. Na maana kwenye tabia pale unakuja kukuta bwana hawa asili yao hawa bwana wachoyo, desturi yao ni wachoyo. Au bwana hawa desturi yao bwana hawa wakikasirika bwana hawaelezeki.
Ama hawa wana simulizi nyingi.
Hawa bwana.
Kifikra, kijamii, kiuchumi, usiende kokote.
Kama nilivyojieleza mwanzo, jina langu ni Ablast Milanzi almaarufu Godigide. Naishi wilaya ya Ilala, kata ya Mnyamani, mtaa Faro. Ninashukuru kwa ujio wenu Matukio na Story, kwa sababu nina mambo mengi ambayo natamani kuyazungumza kwenye jamii. Naamini mazungumzo yangu ndani yake inawezekana ikapatikana elimu kwa jamii yangu, kwa sababu ndio kitu ambacho napenda na nafurahia. Nimezaliwa mwaka 1987 katika hospitali ya Temeke, na makuzi yangu nimekulia airport pamoja na Vingunguti. Lakini sikupata bahati ya kuwa karibu na wazazi wangu wote wawili na kujikuta nalelewa na bibi kutokana na changamoto za makuzi au malezi. Mamangu na babangu walikutana airport, wakaanzisha mahusiano, ukapatikana ujauzito wangu. Lakini kulikuwa na changamoto kidogo kipindi cha ujauzito, kwa sababu babangu mimi ni Muislamu na mamangu ni Mkristo. Kwa hiyo hitilafu zao za dini zikapelekea maelewano akawa hakuna. Kwa hiyo babangu na mamangu hawakuweza kuoana. Nikachukuliwa nikapelekwa kijijini nikiwa na umri kama miaka 3 hivi, huko Masasi kwa ubazi wa mama. Kule nilikaa na mama yake bibi yangu, ambao bibi yangu mimi nini mama yangu mimi mzazi yeye anamuita bibi yake. Kwa hiyo nilikaa kule kuanzia mwaka 90 mpaka 94 akaanza kuja mama yangu. Kipindi hicho nilikuwa simjui mama, simjui baba, simjui bibi, simjui babu. Nilikuwa namjua mlezi wangu na mzazi wangu ni yule bibi yake mama yangu. Kwa hiyo baadaye akaja mama yangu, tayari alikuwa na mtoto mwingine wa kike ambaye ni mdogo wangu anayenifuata, anaitwa Agnesi au Mama Fei. Kabla mama yangu hajarudi tena mjini Dar es Salaam, bibi yangu pia akaja. Na yule mama ambaye alikuwa ananilea ambaye ni bibi wa mama yangu alifariki. Kwa hiyo baada ya kufariki ikashindikana mimi kuachwa pale kijijini, ikabidi nichukuliwe niletwe wapi? Mjini. Nilivyoletwa mjini huku ndo nikaanza kumjua baba yangu. Baba yangu yeye alikuwa anakaa Karakata na shughuli zake zilikuwa ni udalali. Udalali, mishemishe, ujenzi, sometime imetokea viwanja vinataka viuzwe, yeye mwenyewe dalali, maisha yake anafanyaje? Yanaenda. Lakini vile vile alikuwa ameshaathirika na pombe, kwa hiyo muda mwingi hakuwa na hanawajibika katika mahitaji yake mtoto wake ambaye ndio mimi kwa kipindi hicho. Na mimi tayari nilikuwa nishamfahamu baba, kwa hiyo nilikuwa nakaa natoka kule uwanja wa ndege, saa nyingine nakuja huku kwa babu, nakaa kwa babu ambaye ni mzaa mama. Na babu na bibi ndio walionilea tangu utoto mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo nilijikuta nakuwa katika shida, muda mwingine manyanyaso, muda mwingine tabu, kwa sababu tu wazazi wangu hawakuwa pamoja. Mwaka 2002 Mama yangu akafariki. Kwa hiyo nikawa nimebaki na baba yangu, lakini baba yangu mwenyewe hakuwa na msaada. Na hata vitu ambavyo nilikuwa navipigania kama sanaa, kwa sababu mimi nimezaliwa na nature ya usanii. Naigiza, naimba, natunga story na vile vile na uwezo wa kuwafundisha wenzangu sanaa, na nishasubutu kufanya hivyo. Nishakuwa na kikundi cha kwanza kinaitwa African Youth Culture. Pale tulipata udhamini kwa Wizara ya Kazi, Ajira na Maendeleo ya Vijana, na baadaye tulipata udhamini na Plan International. Walitusaidia, walitunyanyua, walitupatia elimu tofauti tofauti ikiwemo na pamoja na elimu ya stadi za maisha. Baada ya hapo changamoto zilikuwa ni nyingi sana katika harakati za kutafuta mafanikio, kwa sababu baba hakuwa na msaada mkubwa kwangu na bibi naye alikuwa mzee. Mimi mwenyewe nilikuwa tayari age ishafanyaje, ishasogea. Baada ya kumaliza darasa 7 nilipelekwa Makongo, sikuweza kusoma kwa sababu hata usimamizi pia ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo nilisoma mwaka mmoja tu nikaacha baada ya ada kuliwa kwenye kamari. Kwa kweli katika michezo nilikuwa napenda tofauti na sanaa, kamari. Kwa hiyo katika kamari nilipata marafiki, tukawa tunashauriana mambo mengi ambayo ya kutusaidia katika maisha yetu, kwa sababu maono yangu muda mwingi nilikuwa nahitaji kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo kila nilichojifunza au kila nilichokifanya kwa target yangu baadaye nije kuishi na familia yangu vizuri, tusije tukatengana kama mimi wazazi wangu walivyofanyaje, walivyotengana na kujikuta nakosa huduma. Na kama wangekuwa wako pamoja, basi naamini leo nisingekuwa na maisha ambayo nilionayo. Sasa katika yale makundilika ambayo nilikuwa natembea na marafiki, tukawa tunashauriana mambo mbalimbali, ikiwemo jinsi gani tutaweza kutoboa. Tukawa tunachukua nyimbo zetu tunazorekodi, tunapeleka redioni, tunafika redioni, hata huyo presenter mwenyewe ile nafasi ya kukusikiliza hana, kwa sababu ili akusikilize wewe na hela. Na sisi ukiangalia ushatoka Buguruni huku kwa miguu mpaka unafika Mwenge pale ITV, miguu kwanza ishakula vumbi. Hata yule presenter mwenyewe akikuangalieni anakwanza anaanza kukuoneeni huruma kwamba inawezekana hamjafanyeje, hamjala. Anakwambia basi wadogo zangu nyinyi niacheni ngoma, sikilizeni redio, ipo siku mtafanyeje, mtasikia nitakupigeni. Hasa akishasema hivyo, ina maana ndo kama kawafukuzeni kidesign. Ngoma tena hakuna tena masuala ya kupiga wala nini. Ile hali ikawa inatuumiza. Sasa kuna rafiki yetu mmoja akasema, nyinyi hamwezi kufanikiwa bila hela, na nyinyi hapo amlipo hamna nyota ya kuweza kuwashawishi watu katika hizo kazi zenu ili muweze kufanyeje, kufanikiwa. Ila mimi nina mtu ambaye ana uwezo wa kuwasaidia. Kuna mganga yupo Kibaha anaitwa Sharifu. Mkifika kule kwa Sharifu kila kitu kimefanyaje? Kinawezekana. Kiukweli mimi katika familia yangu, kwa bibi yangu kule nikolelewa, masuala hayo tangu niko mdogo sijawahi kufanyaje, kushirikishwa wala kupelekwa. Na kwa sababu nahitaji fedha na nahitaji kuwa superstar kama walivyokuwa mastaa wengine. Kipindi hicho nafanya hizo harakati, Diamond bado hajasikika. Alikiba mwenyewe anasikika mara moja moja. Ukimzungumzia superstar unamzungumzia Dully Sykes, unamzungumzia Feruzi, unazungumzia kina Daz Baba, unazungumzia kina nani wa Mwanza yule nani, FDQ. Umeona? Hao ndio wasanii ambao wako kwenye industry mastaa. Kwa hiyo sasa na sisi kundi letu kipindi hicho lilikuwa inaitwa Smile Music. Tunahitaji kuwa kama wale na tunaamini tuna uwezo wa kuwa kama wale. Tukaingia zetu Kibaha. Picha linaanza Kibaha, wakati tunaenda tulikutana na nyoka, tumepanda kwenye pikipiki watu watatu. Niko mimi hapa na rafiki yangu mmoja anaitwa Josmas na rafiki yangu mwingine anaitwa Samson. Ile pikipiki tuliopanda tukamkanyaga nyoka. Tukateleza wote tukachubuka. Hapa na kovu hadi sasa hivi halijafutika, tukateleza kwenye ule udongo. Si unajua anatengeneza zile nini barabara za vumbi. Kwa hiyo tukateleza, mimi nikachubuka, wenzangu nao akawa majeraha, lakini haikutufanya yale majeraha tushindwe kuendelea na safari yetu ya kwenda kwa mganga. Tulifika kwa mganga, tukaambiwa mle ndani sasa twende wote. Tulivyoenda wote tukaangaliwa na mganga, akasema sasa kutokana kwamba shida ya pesa kila mtu ana matumizi yake. Kwa hiyo mtakuja mmoja mmoja ili kila mtu nimwangalie dawa gani ambayo inaweza kufanyaje kumsaidia. Basi tukatoka nje mmoja mmoja tukaanza kuingia ndani. Sasa yule mshikaji wangu wa kwanza yule Josmas alivyoingia alivyotoka, namuona anacheka. Sasa najiuliza huyu jamaa anacheka nini? Namuuliza vipi, ana bwana mganga kaniambia nilichoambiwa. Haina haja ya kumwambia mtu kwa sababu mwenyewe unaingia masharti utafanyaje? Utaambiwa. Kwa sababu inawezekana nilichoambiwa mimi na yeye kikawa ni nini? Ni tofauti. Fresh. Sasa mimi nikaa na uoga uoga. Mwili wote unatetemeka kwa sababu masuala ya uganga mimi sijafanyaje? Sijawahi, na ndio mara yangu ya kwanza.
Basi na chumba chenyewe kinatisha, na kwa mganga kwenyewe ukifika, ndugu yangu, hata wewe, kwa sababu unakuta watu kibao, wengine wana mikeka, wa mama wana watoto, mwingine unamkuta ana tumbo kubwa, anaambia bwana huyu kaja anahitaji msaada na atafanyeje? Atapona. Na tukaonyeshwa kuna mzee tunaambia bwana yule mzee alifariki kama miaka 9. Yule mganga akaenda akamfufua makaburini, akapiga nyungu zake, anasema bwana mtu alikuwa hapa amechukuliwa tu kivuli chake, na maana mwili wake ulikuwa wapi? Makaburini miaka 9, lakini ule mwili ulikuwa hujafanyeje? Haujaoza, kutokana na ule mzee mwenyewe pale nini pale Kibaha alikuwa anafahamika naye ilikuwa ni nini? Ni mkali. Ina maana alikuwa anatakiwa tu afanyeje? Asaidiwe kutoka katika lile umbile la nini? Yaani kwamba kivuli chake kikutanishwe na nini? Na mwili wake, kwa sababu tuliambiwa kwamba katika maisha ya binadamu ana miili miwili. Kuna mwili wa nafsi, afu kuna mwili wa nyama ambao ndio una mifupa, damu, lakini nafsi ndio inaendesha nini? Kwa hiyo wachawi wanapokuja wanachukua ile nafsi yako wanaiweka pembeni. Kwa hiyo nafsi akiiweka pembeni, mwili hauwezi kunyanyua hata nywele. Kwa hiyo ina maana ule mzee alichukuliwa nini? Nafsi yake. Kwa hiyo amerudishwa. Na kweli tulimkuta tukaonyeshwa huyo hapa, na mzee kweli akatushuhudia stori zake. Kwa hiyo mimi mwenyewe sasa kidogo kidogo nikaanza kuwa na matumaini kwamba inawezekana nikafanyeje? Nikatoboa. Tumefika ndani, yule rafiki yangu baada ya kuingia, mimi sasa ndo nikawa mwisho. Baada ya kuingia anatoka anaangalia, namuona hana jibu la kufanyeje, la kunipa. Lakini wote tuliambiwa kwamba baada wale wote waliambiwa baada siku ile tulivyoenda tukae kama wiki ndio twende tena tukiwa tayari tushatoa nini maamuzi. Lakini kwa kipindi hicho nilikuwa sijajua wale wameambiwa kitu gani. Ikabidi niingie ndani. Baada ya kuingia ndani nikakutana na yule mganga Sharifu, nikakaa chini, akaniambia bwana mdogo wangu, wewe unataka nini kama wale wenzio? Wale wenzio wanataka kuwa maarufu, na wewe je unataka kuwa maarufu? Nikamwambia ndiyo. Na nyinyi shida yenu katika umaarufu wenu sio kitu kingine, ni pesa tu. Mkiwa na pesa kila kitu kinafanyeje? Kinafanikiwa. Kwa hapa kuna njia hizi tatu, ambazo hizi njia tatu kila njia ina masharti yake. Kama utakubali basi utafanyeje? Pesa mnafanyeje? Mnapata. Bidi nikae vizuri nianze kumsikiliza mganga anasemaje ili niweze kuwa nani? Tajiri. Akaniambia ya kwanza kuna punje za nini, za mahindi. Zile punje zinamwagwa chini, unamwangalia kuku anakula punje ngapi. Kila punje tatu, safari yako na maana utakaa katika utajiri miaka mingapi? Mitatu. Hautoi sadaka aina yoyote, we sadaka yako ni ile miaka ambayo itakayobakia. Na maana kwamba kama kila miaka mitatu ulitakiwa kuishi miaka mingapi? Miaka 6 mbele. Akila mpunje 10 na maana ulikuwa na miaka 20. Kwa hiyo katika miaka 20, 10 unaitumikia, 10 unakuja kuwatumikia wao. Sasa kwenye lile swala nikaa bado sijamjibu chochote. Nikamwambia bwana, kama kuna sheti lingine nipe. Akaniambia sheti lingine la pili kwamba unamezwa na chatu. Tunatoka hapo tunaenda msituni Morogoro. Ukifika kule Morogoro unaachwa porini. Hiyo sehemu kuna wanyama wengi, lakini wewe utakayoliwa analiwa na nani? Na chatu. Kama nyota yako ni safi, chatu anakunya baada ya siku 3. Umeelewa? Kwa akishakunya, pale anapokunya kuna donge la nini? La dhahabu. Kwa hiyo unachukua ile donge la dhahabu unaingia mtaani unauza, hakuna sheti lingine. Lakini kama una bahati mbaya, ina maana utaozea tumboni, picha lako limeishia hapo. Nikamwambia da, hiyo nayo ngumu. Hakuna lingine. Nikamwambia, akanambia lingine lipo. Lingine la mwisho kwamba unalala. Inafika saa 9 usiku unachezea bakula 15 za mgongo kila siku. Kwa hiyo unachezea bakula zako, kitoka hapo unaingiza mkono kwenye chungu unachukua ile unataka kwenda kutumia, unafanyaje? Kwa hiyo masuala ya presenter, sijui masuala ya kurekodi, ina maana wewe tena kuposeo shida kwa sababu hela unazo. Lakini akasema kwamba maamuzi haya ni magumu, unatakiwa uchukue muda wa kufanyaje? Wa kujifikiria. Kwa hiyo nendeni mkajifikirie. Mtakapopata jibu mtarudi. Kwa hiyo ukiamua kurudi peke yako sawa, na ukitaka kurudi na wenzio sawa, lakini kwanza huwezi kufanya maamuzi leo leo, na utakapokuja ndio utaanza kutoa nini? Tiba kwa ajili ya kufanyaje? Ya kujitibia mwili wako, na uwe tayari kwa ajili ya kufanya hayo masharti upate hela. Tulivyotoka pale kwanza njiani, wale yule alikuwa anacheka yule ndo alianza kupigisha story. Eh bwana, ndugu zangu nyewe mnasemaje kwanza? Hii kazi mnaionaje? Ule mshikaji wangu akasema bwana, mimi kusema ukweli swala, yani katika yale masharti hata moja hakuna ambalo nimeliaccept. Sasa kutokana na wenzangu wote wamekataa, na mimi ikabidi nifanyeje? Tukatae. Na maana kule kwa mganga ndo story ikawa imeishia.
Hivyo lakini bado changamoto ile ya kutoboa ndo mpaka leo niko hapa nilipo. Nilianzisha kikundi cha maigizo kilikuwa kinaitwa African Youth Culture. Kilikuwa kinaitwa Happy Flower Entertainment. African Youth Culture ni kikundi ambacho tulikuwa na, yani ni mchanganyiko wa watu waliopoteza dira na mwelekeo wa maisha yao. Tulikuwa na machangudoa, nini ya wavuta bange. Tulikuwa tunajifunza kuigiza, ngumi pamoja na nini? Na mziki wa asili, ngoma za asili, tradition. Tumeendaenda katika kile kikundi, tukaja kuingia katika michezo. Kikundi kikaa kikubwa kina wadhamini. Sasa kulikuwa na ligi imeanzishwa Sinai pale. Sasa kutokana na ile timu inakusanya watu kutoka sehemu mbali mbali mbali. Tuliingiza timu pale, mimi nikakataa, nikamwambia kiongozi, babu, hichi kikundi kama tunataka kiendelee, inabidi hawa hii nini hii ligi tusiingie, kwa sababu tukiingia hawa mashabiki zetu sisi tunawajua, hawatokubali matokeo ya kufanyeje, ya kufungwa. Babu tuingie na wanachama wote bwana, tuingieni. Sawa, tukaingia kwenye ile ligi. Mechi ya kwanza tumeshinda, tumerudi na sherehe. Mechi ya pili tumefungwa. Na watu waliotufunga yani ni jirani, yani kutoka kwetu nikitaka kwenda kwenye kikundi chetu unapita njia hapo maskani ya wale watu waliotufunga, ndio unaenda zako wapi? Unaenda zako maskani kwenye kikundi chetu. Sasa baada ya kutufunga wale, timu yangu mimi ya huku maskani haikukubali. Watu walipigwa ngumi, watu walipigwa visu. Mimi ikanibidi nikae tu hivi chini. Mechi imeisha, ikabidi tufanyeje? Tuondoke. Mimi sasa napita sasa ule mtaa wa wale washikaji waliopigwa na timu yangu, wote wakawa wamenitolea mimi macho. Bwana wewe, wale unawajua, tunaanza na wewe, tunakuja kukuchukua pale kwa bibi yako, tunakupeleka polisi. Na kutokana kwamba tayari nilikuwa nishapata study, nikawajibu tu kwamba mimi katika ule mpira nilikuwepo kweli, lakini hakuna mtu wote nilienda kumgombelezea ugomvi wala niliyempiga. Kama kuna mtu wote nilimgombelezea au nilimpiga, wa kwanza kufanyeje? Kunishika. Kwa hiyo ikabidi wale waniache. Nikarudi kwenye timu yangu. Nimerudi kwenye timu yangu, nimekutana na watu watano, wote wana mapanga mgongoni. Alinigombelezea babu. Huyu anapanga, huyu ana nyundo, huyu ana nani, lakini wote sasa kwa sababu ni marafiki zangu na sina ugomvi nao. Ila wao ugomvi wao kwa nini nizuie timu isipelekwe uwanjani? Sababu watu wengi walikuwa wananilaumu mimi niko katika maamuzi, niko ni mtu ambaye ni mwenye misimamo. Kwa hiyo misimamo ile ilikuwa inawauzi watu wengi, kwa sababu watu wengi walikuwa wanapenda mambo yao wafanye uhuni, usela. Sasa yale mambo nikanazuia zuia. Kwa hiyo walivyokuwa wananishambulia, mtu ambaye alikuwa ananitetea ambao sisahau, babu kanitetea mara mbili. Kanitetea hapo, na kuna siku nyingine pia Kimboka usiku. Nilimpiga msichana mmoja, mimi sinafanya biashara, nilikuwa nauza mitumba na nilikuwa nacheza kamari. Kwa hiyo kuna msichana nilimkopesha blouse wa pale pale Kimboka, anafanya biashara usiku za kujiuza. Kwa hiyo yule msichana alikuwa na bwana yake huko Kidarajani. Kwa hiyo nilivyomkopesha blouse kunilipa akawa hataki. Nilivyokutana naye kule road, mimi nikamnyang'anya hela kwa nguvu. Nilivyomnyang'anya kwa nguvu ndo akaenda kuwaita masela. Siku hiyo baba nilipigika. Unajua kupigwa? Lakini nashukuru babu siku hiyo alikuwepo akanitetea. Katika kunitetea basi, lakini kiukweli katika mazingira yale na jinsi ambavyo mapitio niliyopitia, nikaona da, nitafanyaje? Ndo nikaanzisha kikundi kingine cha maigizo. Hicho sasa kikawa cha kwangu mwenyewe, nikaweka utaratibu wangu mwenyewe. Nikaanzisha kikundi Lelini pale. Kikawa kinaitwa Happy Flower Entertainment. Kile kikundi nikaanza nikawafundisha fundisha watoto. Sasa unajua wasichana pale wanakuwa wasichana, wavulana, walika tofauti tofauti. Sasa wanaokuja katika maigizo kila mtu anakuja na lengo lake. Kuna mwingine anakuja kwa lengo la kuhitaji kujifunza, kuna mwingine anakuja kwa sababu kuna wingi na yeye mwenyewe anahitaji kuonekana yumo, kuna mwingine anakuja kwa ajili ya kufuata wasichana. Sasa kuna mshikaji yeye alikuwa amekuja, alikuwa anafanya kazi Tazara, alichukuliwa kama garden boy. Kwa hiyo akawa anakuja pale kwenye kikundi chetu, anachukua baadhi ya vijana wale wa kiume wakubwa wakubwa, anaenda nao nyumbani kwao. Kule chakula, si unajua nyumba za kishua kidogo, chakula kinapikwa kingi mpaka kingine kinafanyeje? Kinabaki. Wale marafiki nao wakawa wanasimulia wasichana, kuna msichana mmoja wakamteka. Yule msichana baada ya kumteka akawa anakwenda kule, mimi sijui. Wiki wakawa wamezoeana, yule msichana akamwamini yule jamaa. Mwisho wa siku yule msichana kuja kupata taarifa, kwanza pale mazoezini nikasimuoni. Siku hiyo mama yake kaja. Kuja mama yake anambia, bwana mwanangu siku ya tatu leo sijafanyeje?
Sijamuona. Na mara ya mwisho anasema kwamba ameondoka na msanii wako. Ameondoka na msanii wako. Sasa tunafanyeje? Mimi naenda polisi. Wewe ndio utajua mwanangu yuko wapi. Sasa mimi nikabidi nimwambie mama, sikiliza. Mimi ukinipeleka polisi sio ndio solution ya kumpata mwanao. Kwa sababu ukinipeleka mimi polisi mimi nitakuwa niko selo. Nikiwa selo wewe utaanzia wapi kumtafuta? Ila kikubwa zaidi mimi na wewe tushirikiane jinsi gani ya kumpata mwanao. Ikabidi tuulize sasa wale watoto ambao naigiza nao katika kupelelezi pelelezi, nikamwambia bwana yule msichana yuko Tazara. Tunafika Tazara tuna yule bosi sasa ambaye anamiliki yule mfanyakazi. Na bwana yule mfanyakazi mimi nimemfukuza. Umeona bwana kaondoka Tabora. Kaenda Tabora, mama mtu sasa pale kazimia. Kuzimia mimi niko zangu kwanza alivyozimia tukamchukua tukampeleka hospitali. Kumpeleka hospitali mimi nikarudi zangu nyumbani. Kurudi nyumbani nimekaa mida usiku usiku kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nakaa nyumba inaitwa Guantanamo. Yaani Guantanamo ni mchanganyiko wa maboksi, mabati, matofali, si unajua? Nyumba za Uswahilini. Ule mzee kaja akapiga mlango na mguu mpaka ndani, anapanga. Mjombangu akamdaka, tatizo nini huyu? Mtoto wangu kamkuadia yuko Tabora, mke wangu yuko hospitali. Kwa nini mtoto anatafutia matatizo ya nini? Ushaona? Ikabidi mimi nichukuliwe pale, tukapelekwa kituo kidogo. Kituo kidogo nikatolewa kwa zamana. Baada ya kutolewa kwa zamana ndo nikamwambia bwana, kuanzia sasa hivi masuala ya vikundi achana navyo. Kwa sababu unaandaa vikundi na ikiwa hivyo vikundi huwezi kuvisimamia. Kwa nini? Kwa usahihi nguvu yako ni nini? Ni ndogo. Basi ndio tangu kipindi hicho nikaendelea kufanya biashara yangu ya nguo. Idea zangu ninazo kichwani. Naamini ipo siku moja inawezekana akatokea mtu mwenye moyo na mtu ambaye anahitaji kuona sanaa yangu na kuisaidia jamii yangu, kwa sababu nitapokuwa naitoa sanaa yangu, sanaa yangu ina elimu, watu watajifunza. Kuna matukio tofauti tofauti, kuna story tofauti tofauti, na vile vile inaweza kuzalisha ajira, kwa sababu story moja inaweza kupata character 40, 20, wanapata mishahara, na vile vile tunasaidia hata vijana ambao wanaingia katika makundi mabaya kuwasaidia kuwarudisha. Ila nguvu yangu ni ndogo, Watanzania wenzangu, kupitia matukio na story kama nilivyozungumza, mimi Mtanzania mwenzenu Ablast Milanzi aka Godigide, jina langu la sifa maji, ukinikanyaga na kuchafua, ukinioga na kusafisha, ukininywa na kupa uhai. Sina rangi, ukiniweka kwenye chupa ya njano na kuwa njano, ukiniweka kwenye chupa nyeusi na kuwa mweusi.
Wao wanakuambia huwezi kuimba, imba.
Ujali watoto wako, unakula peke yako, kamali mchezo wako, hauna mchongo, malengo, mipango, muongo, kibongo bongo utapinda mgongo. Na kuelimisha ninakufundisha, we uelewi, wewe uele, we uelewi, wewe uele, ninakupenda ninakulinda, we uelewi. Hapo vipi? Basi namleta Kasimu Mganga. Ni bora ungesema mapema kwa penzi langu hulihitaji awe na, kuliko kondoka kati moyo wangu bado nakuhitaji awe na. Ladha ya mapenzi ni jwae minawe, kipenzi changu awe na. Ladha ya mapenzi ni jwae minawe, liza moyo awe na. Okay, ndio hivyo mtumbadi hapa Godigide. Nashukuru sana, karibuni tena ndugu zangu. Asanteni sana.
Kiongozi, kama kuna mtu aliwahi kukunenea kwamba huwezi, mimi nataka nikwambie katika akili kubwa ambazo nimewahi kukutana nazo, wewe ni mojawapo.
Ndio. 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 Nashukuru sana.
Una akili kubwa mno, una uwezo mkubwa mno.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama kuna mtu yoyote, taasisi, msanii au ambaye ameona kipaji hichi kwa jicho kama nililoliona mimi, 0738944074, tuweze kuona tunawezaje kupeleka vipaji hivi katika mahala ambako panastahiki. Kiukweli, wakati mwingine nafanya vipindi alafu Ni kama vile naumia kwamba inakuwa nguvu ya kuweza kuvipeleka hivi vitu kule ambako na kuona katika daraja la juu kabisa, lakini iwapo tutaungana, iwe mtu, taasisi, ama yeyote ambaye ameguswa, nina hakika yanaweza kafanyika mambo yatakaweza kutikisa sio tu Afrika lakini dunia, kifikra, kijamii, kiuchumi. Matukio simulizi yangu. Naitwa Matukio Emmanuel Africa Anyande Mechuma. Mpaka wakati mwingine tukutane matukioni.